Tumejaribu Ruto sasa tena, sasa yeye ndio kuharibu zaidi.
Afadhali Moi.
Sasa hata tuone ni vitu gani yenye watatufanyia hapa.
Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka upande wa Rift Valley, na nilikwambia kwamba watu wa Rift Valley, kama kuna watu ambao hawanasikia wakiwa wanapelekwa vibaya na serikali ya Kenya Kwanza, ni watu wa Rift Valley. Watu ambao walimpigia kura William Samoei Arap Ruto, watu ambao ni wa kutoka ngome yake ya kisiasa ama nyumbani kwake William Samoei Arap Ruto, ndio wako mstari wa mbele kuweza kumpinga William Samoei Ruto, lakini pia kusema kwamba kama wangejua hawangemchagua William Samoei Arap Ruto. Na hii tumeiona mara kadhaa mtazamaji wangu, kuona vile mawaziri wake William Ruto wakienda huko upande wa Rift Valley wamekuwa wakifukuzwa wakijaribu kudanganya. Uliona Murkomen akifukuzwa upande wa Bomet, upande wa Baringo, lakini pia ukaona Chirchir akifukuzwa upande wa Bomet ama akizuiliwa kuzungumza kabisa, akaambiwa kwamba wewe kama unataka kuongea mambo ya uongo hapa hatuwezi kukupa nafasi uzungumze. Unaona mtazamaji wangu, sasa kuna hii habari ambayo imetolewa na Tifa Research ambayo imefanya research huko upande wa Rift Valley, na wakasema kwamba 60% ya watu kutoka huko Rift Valley wanasema kwamba hii serikali ni mbovu kuliko serikali ya William Uhuru Kenyatta. 60% ya wakazi kutoka Rift Valley wanasema kwamba heri mwaka wa 2022 kuliko mwaka wa 2023. Halafu sasa uniambie, huko ndio ngome yake ya kisiasa William Samoei Ruto. Huko ndio William Ruto amezaliwa, huko ndio kwake William Samoei Ruto, na wanasema kwamba heri katika ama heri wakati wa utawala wake Uhuru Kenyatta kuliko utawala wake William Samoei Arap Ruto. Ama wanasema kwamba mwaka wa 2022 ulikuwa mzuri kuliko mwaka wa 2023. Unaona mtazamaji wangu? Na sasa hao ni watu ambao ni wa kutoka nyumbani kwake William Samoei Arap Ruto. Wanasema kwamba heri mwaka wa Uhuru Kenyatta kuliko mwaka wa William Samoei Ruto. Kwa sababu mtazamaji wangu, nilikuambia kwamba watu wa Rift Valley sasa hivi hawataki mchezo kuambiwa kwamba wao ndio wako na rais, wao ndio wako na mawaziri wengi, ama wao ndio wako na rais. Kwa hivyo wao hawafai kulalamika wakati Wakenya wengine wanalalamika. Kwa nini? Kwa sababu wanasema kwamba wao hawawezi kukaa kimya Wakenya wengine wakilalamika, kwa sababu bei ya sukari vile inauzwa Nairobi ndio inauzwa huko kwao Rift Valley. Vile mafuta inauzwa Mombasa ndio inauzwa Rift Valley. So wangekuwa wanapata vitu tofauti ama bei ingekuwa tofauti, ndio wangeambiwa kwamba nyinyi ndio mko na rais, kwa hivyo mnafaa kutulia. Lakini wamekataa kunyamaza kabisa. In fact, Rift Valley sasa hivi ni mahali ambapo viongozi wa kisiasa wa Kenya Kwanza wanaogopa kwenda. Ama kama hata waongopi kwenda, wanaogopa kwenda kuongea mambo ya promises ama mambo ya fake promises, kwa sababu wamekuwa wakiwaahidi na wakiwaambia watu wa Rift Valley kwamba, ama watu wa Rift Valley wamekuwa wakiwaambia hao viongozi kwamba sisi hatutaki mambo ya promises, tutafanya, tutatenga, tumefanya, tumefanya hizi vitu hatutaki, sisi tunataka maendeleo.
Sisi tunaumia.
Sikiliza.
Afadhali hata hii term ya maneno ya president kuja hata ikuwe 3 years. Ndio mtu mwingine hata afadhali akuja ajaribu kutengeneza tengeneza maneno. Tuhangaike miaka 3, miaka 3 kuliko tuhangaike.
Kwa sababu tunahangaika hapa. Hata hii serikali yenye tulipigia kura juzi, tumeteseka kwa hii serikali kwa miezi kidogo, hii miaka moja hii tumehangaika kwa sababu tuko na pikipiki hapa, mafuta imeenda juu na mtu anaomba tena ati.
Ni Rift Valley, hii ni ngome yake ya kisiasa William Samoei Arap Ruto, na unasikia watu hawana mchezo hata kidogo. Watu hawataki mchezo hata kidogo. Wanamwambia kwamba kama unajua kwamba unaleta mambo ya fake promises ama unakuja kudanganya huko Rift Valley, ni heri tu ukae mahali huko badala ya kuja kutuambia tutafanya, tumetenga, tunafanya, tutaanza kufanya. Baada ya wiki mbili tutafanya hivi, baada ya mwezi mbili tutafanya hivi, by next month tutafanya hivi. Wewe usije kutuambia mambo kama hayo upande wa Rift Valley. Badala ya kufanya hivyo, wewe kaa tu Nairobi na usije huko Rift Valley. Ndio maana nikakwambia kwamba sasa hivi hawa viongozi, ministers, MPs, hawa watu wote ambao wako ndani ya Kenya Kwanza wanaogopa sana kwenda Rift Valley kwa sababu wanajua muda wowote wanaweza wakafukuzwa. Muda wowote wanaweza wakafukuzwa. Uniambie ni kaunti nyingine gani hapa Kenya ambayo imefukuza mawaziri wawili tayari kufikia sasa? Ni kaunti yake William Samoei Ruto ambao tayari wamefukuza mawaziri wawili, Kipchumba Murkomen pamoja na Chirchir. Hapa Kenya.
So ni kweli hii research ambayo imefanyiwa na TIFA ambayo inasema kwamba 60% ya watu kutoka Rift Valley wanasema kwamba hawako vizuri na serikali ya William Samoei Ruto, na wanasema kwamba heri mwaka wa 2022 kuliko mwaka wa 2023. Inaonekana kwamba hii research ni ya ukweli kabisa. Na hata kile ambacho naona kwamba sio 60%, inaweza kuwa 80% ama 90% ya watu kutoka Rift Valley ambao wanasema kwamba hii serikali yake William Samoei Ruto haiwapeleki wa Kenya mahali pazuri hata kidogo. Na nilikwambia kwamba mtazamaji wangu, seneta wa Kaunti ya Narok Ledama Olekina alikuwa amesema kwamba kuanzia mwaka kesho, mwaka ambao unaanza next week Monday, mwaka wa 2024, Wakenya wajitayarishe tena zaidi kwa sababu tax, vitu mingi zitaanza kukatwa kwa mshahara wako kuanzia mwaka wa 2024. Kwa hivyo kama ulikuwa unalalamika 2023, 2024 inaonekana kwamba ndio itakuwa worse than 2023. So 2024 inamaanisha kwamba sasa ndio Wakenya watalia tena zaidi. Hata ni afuu tu Mwenyezi Mungu alinyesha mvua Kenya, at least hakutakuwa na shida ya chakula, lakini bei ya vitu itazidi kupanda juu tena zaidi, ama vitu zitazidi kupanda juu tena zaidi, kwa sababu Wakenya watazidi kukatwa tax tena zaidi mwaka wa 2024. Naona mtazamaji wangu, hii ndio maana unasikia watu wa Rift Valley wakisema kwamba heri mwaka wa 2022 kuliko mwaka wa 2023, na hata huenda sasa mwaka wa 2024 tutaanza kusema kwamba bora mwaka wa 2023 kuliko mwaka wa 2024. Hatujui ni serikali ya Zakayo ambaye ni mtoza ushuru, kwa hivyo hatujui ataleta kitu gani kitu tutakuwa tunalipia 2027, 2023, 2024. Kwa sababu si uliona mpaka kuku tutakuwa tunalipia, paka tu ndio hatutakuwa tunalipia nyumbani. Punda, ng'ombe, mbuzi, kuku, kondoo, ngamia, kila kitu tutakuwa tunalipia. Isipokuwa tu kuku ndio hatutakuwa tunalipia, isipokuwa tu paka ndio hatutakuwa tunalipia. Hizo vitu zingine zote tutakuwa tunazilipia tax kila mwaka kuanzia mwaka wa 2024. Unaona mtazamaji wangu, hiyo sasa ndio serikali ambayo tulikuwa tunaambiwa ni ya hustler. Na nilisema kwamba William Samoei Ruto anafaa kuulizwa, wewe wakati ulikuwa unauza kuku ulikuwa unalipia hizo kuku zote ambazo ulikuwa unazilipa, unaziuza, ulikuwa unalipia 600 kila mwaka. Sijui ni 600 ama ni 100 ngapi kwa kuku. So mtazamaji wangu, mwaka wa 2024 inaonekana kwamba huenda ikawa mwaka mbaya zaidi kuliko mwaka wa 2023 kwa upande wa taxes na mambo mengine. Ndio maana unaona watu wa Rift Valley wanasema kwamba heri mwaka wa 2022 kuliko mwaka wa 2023. Hawa ni wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba si uchawi ni maombi, na ni watu ambao walikuwa wameamka asubuhi sana. Nilikuwa naangalia vile waliamuka saa 10, hata wengine waliamka saa 9 kuhakikisha kwamba William Ruto ameingia kwa ofisi, lakini mwisho wa siku wameanza kuregret ni kwa nini hata walimuingiza pale, kwa sababu wameona kwamba hakuwa vile, si vile alikuwa anazungumza. Ni vile tu Uhuru Kenyatta alikuwa anatuambia mdomo tamu, mdomo tamu, lakini wakati wa kufanya jambo hiyo ikifika ndio utajua kwamba kumbe ni mdomo tu tamu, lakini kwa matendo hakuna. So mtazamaji wangu, watu wa Rift Valley pia wameanza kuamka. Ni kama tu watu wa Mlima Kenya, sio wengi sasa hivi ambao wanaweza wakadanganyika vizuri rahisi. Watu wa Mlima Kenya si kama kitambo walikuwa Ruto kila wiki anaenda Mlima Kenya anawaambia hivi hivi, promise promise promise. Saa hii hata anaogopa kufika pale kwa sababu anajua kwamba aidha apate watu wawili watatu, ama apate watu ambao wako na hasira wamfukuze, ama wamwambie hatutaki maneno yako, na hiyo itakuwa ni aibu kubwa sana. Na ndio maana anachagua badala ya kwenda hivyo iwe baya, badala ya sasa akatae kwenda kabisa. Unaona mtazamaji wangu. Anyway, ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Wewe unakubaliana na hii research ya TIFA ama una maoni tofauti? Tuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usisahau kusubscribe hapa Jtany Daily Politics kwa habari zaidi. Mimi Anju kama Jtany, hii ni Jtany Daily Politics. Kwa sasa bye bye. Tukutane tena kwa video nyingine hapa hapa Jtany Daily Politics. Kwa sasa bye bye.